So today tunaenda kujifunza jinsi ya kuroot simu. Cha kwanza naenda Opera Mini, download application inaitwa KingRoot, na ambayo hii link nitaiweka kwenye description hapo, kwa hiyo utaweza kuidownload. Hii link nitaipachika hapo chini kwenye description. Kwa hiyo ukisha play hii video, chini hapo kuna link nitaiweka ya description ili uweze kuidownload hii application ya KingRoot. Inaniambia we use cook because natumia Opera Mini, ila ningetumia browser ya kawaida ile ya simu hii isingeletea hii message, lakini haina shida, utabonyeza download hapo ita download. Ya ukishamaliza utabonyeza download, ita download. Okay. After kumaliza kudownload hapo, okay, baada ya kuidownload hiyo application utaikuta inaitwa King User. No, hii ni King User ambayo ukisha install KingRoot hii application itakuja yenyewe automatically. Kwa hiyo ukisha download KingRoot utabonyeza hapa KingRoot, itaskani kama hivi ninavyoskani simu yangu hapa, inaanza hivi punde itaskani hivi, ikimaliza itakwambia start root, ila mimi kwa sababu simu yangu nimesha root na niambia verify your root successfully. Kwa nitapiga back. Kwa hiyo application ambazo zitakuja ukisha root simu ni hii hapa, hii hapa na hii hapa. Na kuna application baadhi hazifunguki bila access ya kuroot. Mfano hii hapa, ngoja, hii ni power off ya simu. Mfano kama simu batani yako imekufa nini, hauna uwezo wa kutumia, ndio unatumiaga hii. Kwa hiyo utabonyeza quick reboot. Kwa mfano ukitaka kureboot utabonyeza reboot hapo, itataka access ya permission ya kuroot. Ukibonyeza off itapiga off. Na mfano mwingine tena ni hii hapa WhatsApp hack. Hii nayo inataka access ya kuhack, I mean ya kuroot. Kwa hiyo bila kuroot simu huwezi fanya kitu, inakwambia access granted. Kwa hiyo kama hapa isha root simu, ndio maana hii application inafanya kazi. So kabla ya kuroot simu, cha kwanza unaenda kwenye setting, utaenda chini chini kabisa about phone, wamekuandikia building number, utabonyeza mara 7, itakwambia your phone is now developed. Kwa mfano kama mimi nilishabonyeza itaniambia hapo you are already developing, ila kama wewe hujabonyeza, ukishabonyeza mara 7 itakwambia your phone is now developed. Na ukishamaliza hapa utapiga back, utakuja kwenye security. Ukija kwenye security hapa uta unknown source, kwa sababu nilisha root niliweka tiki. Ukishatoa kwa mfano ndo tufanye haipo, utabonyeza hapa tiki, alafu itakwambia your phone and permission data are more nini nini na kuendelea hapo, utabonyeza okay ili application ya root iweze kuingia pamoja na application nyingine. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utakuwa unaanza mchakato wa process ya kuroot. Na warning, wakati una root inabidi simu yako iwe na chaji at least hata 80, cause ukiroot ukiishia kati pia simu inaweza isiwake. Pia kama KingRoot itagoma kuroot simu yako, kuna application nyingine inaitwa KingoRoot, nayo nitaweka link kwenye description hapo. Kwa hiyo ikigoma KingRoot tumia KingoRoot. Is simple for Jellybean KingRoot I mean, ila kwa KingRoot 4.2 KitKat huwa ina run fresh. Hata kwa Jellybean ina run ila sio kivile, lakini KingoRoot ina run kwa Jellybean automatically na kwa simu nyingine, ila hii KingoRoot nayo ni hivyo hivyo. So hii nahisi kama nimemaliza kuelekeza jinsi ya kuroot simu. Kwa ambaye hajanielewa, nitaweka namba ya simu hapo chini, utanitafuta ili niweze kuelewesha zaidi. Thank you for watching my tutorial. Good day.